Kuweza kushinda AS Vita. Lakini leo tumeona unaangalia kuna improvement gani kwa Simba kwa leo?
Haya ni matokeo ya uwekezaji mzuri. Ndio maana tunasema na Yanga nao waige mfano tu. Waige mfano. Wasisite kuiga kitu kizuri, ni sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ule uwekezaji pamoja na utawala mzuri na sisi wazee tu katika Simba ndio matokeo yake haya.
Lakini unaiona wapi Simba katika hatua, unaona imeshafika hatua robo finali na sasa hivi Simba unaiona wapi?
Sisi plani yetu sasa ni kwamba tuwe mshindi wa kwanza. Tukishakuwa mshindi wa kwanza, maana yake tunakutana na mshindi wa pili. Na mshindi wa pili tunaenda kwanza kwao, alafu tunakuja kumalizia hapa kwa meza.
Kamanda Kova. Alikuwa anazungumza kidogo.
Utamfunga Al Ahly nyumbani kwao, mheshimiwa.
Ndio lengo. Ndio lengo. Mashindano yake ni kushinda. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu Al Ahly. Na mliona jinsi tulivyowafunga hapa. Alafu angalia Vita jamani, Vita sio mchezo. Angalia leo waliofundishwa. Wamepewa fundisho. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa ya Afrika. Na haya ni maagizo ya Mzee Magufuli. Unaona kwamba Simba wachukue ushindi. Kwa hiyo tunaendelea tunaenzi.
Na ujue hayo ni maelekezo. Hayo unayoyaona ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais John Pombe, marehemu John Pombe Magufuli.
Ni maelekezo.
Na nikwambie kitu kimoja. Huyu unayemuona Vita leo amedraw na Al Ahly. Amedraw na Al Ahly, lakini hapa kachezea 4 na kule kwao tumepiga